Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amesema sera ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kumrudisha mtoto wa kike shuleni aliyekatishwa masomo yake kwa kupewa ujauzito imekuwa ikibezwa na baadhi ya watu, huku akisema sera hiyo imekuja kwa ajili ya kumkomboa mwanamke ambaye alionekana hawezi kufanya chochote. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa vitabu vya kujisomea kwa shule ya msingi Mkoani wilayani Geita na shirika la Plan International kupitia mradi wa KAGS, Mheshimiwa Shigela amesema lengo la serikali ni kumsaidia mwanafunzi wa kike kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo hapo awali alikuwa akikumbana nazo. Katika hatua nyingine, Shigela amesema zaidi ya vitabu 48,000 vitasalia katika mkoa wa Geita, huku akilipongeza shirika hilo kwa kuona mchango wa kusaidia katika upande wa elimu ndani ya mkoa wa Geita.
Lakini pia mtoto wa kike ni rahisi kuwa tempted, na kwa sababu ana uwezo wa kuingia kwenye matatizo akapata hata ujauzito, unaweza kumpelekea kukatisha masomo. Na ndio maana Plan International waliliona hilo, wakaona kazi nzuri ya Rais Samia ya kusema hata wale ambao walishindwa kwenda shule kwa sababu ya ujauzito warudi shuleni. Ndio maana na wenyewe wamekuja na hii programu ya kuwawezesha. Tunawashukuruni sana, tunawashukuruni sana kwa upendo ambao mmeonyesha. Wako watu wasiokuwa na maarifa. Uamuzi wa Rais Samia waliubeza na wakaona kama vile sasa shule zitageuka kuwa ni sehemu ya kliniki ya kwenda kunyonyesha watoto. Wako watu walibeza, wakadhani watoto wa kike waliopata ujauzito na kujifungua wana right ya kutokupata masomo kwa sababu ya kuzuia maeneo ya shuleni kuwa ni sehemu ya watoto kulia, sehemu ya watoto kunyonyesha. Wanasahau kwamba hata wale watoto wa kiume waliomaliza kidato cha 4 wakafeli, wao wanalisiti. Kwani kulisiti huko ni kufanya nini? Sio kurudia masomo. Wako watu wanarudia kidato cha 6, anarudia mara ya kwanza anapata D, mara ya pili anaongeza D ya pili, mara ya tatu anakapata VC viwili, anaenda na chuo kikuu. Wako watu wa hivyo. Sasa uamuzi wa Rais Samia ni wa kuempower mtoto wa kike. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo. Leo tunashuhudia vitabu hivi ambavyo vitagawiwa, zaidi ya vitabu 43,800 vitabaki kwenye mkoa wetu wa Geita. Ni asilimia kubwa sana inayokwenda kubaki kuwasaidia watoto wa kike. Wako watu waliamini dhana ya elimu bila malipo haitaendelea katika serikali ya awamu ya 6. Hawakukumbuka kwamba wakati inaanza 2016 au 15 Novemba, Rais Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa makamu wa rais na ndio alikuwa mshauri mkuu wa hayati Magufuli. Ndio maana leo hii katika elimu bila malipo imepanda kutoka bilioni 20 kila mwezi zinazopelekwa kwenye shule za msingi na sekondari mpaka bilioni 25 kuwawezesha watoto wetu kusoma bila malipo. Sitarajii katika mkoa wetu wa Geita kusikia wala kuona wako watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya michango iliyoko katika yale maeneo ya shule. Watoto wote wanatakiwa kusoma, hawatakiwi kuzuiliwa, kwa sababu serikali ya awamu ya 6 inaona njia pekee ya kuwawezesha Watanzania ni kupitia elimu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri, kuwaelekeza afisa elimu, kuwaelekeza wakuu wa wilaya, kumwelekeza rasi. Leo tutakapogawa vitabu hivi, vikatunzwe. Rasi amesema hapa, nyinyi watoto mkisoma usione peji fulani nzuri unachana unaweka mfukoni. Na nadhani profesa anasema hili kwa sababu ana uzoefu, labda alifanya hivyo alipokuwa anasoma au wenzake aliwaona alikuwa anafanya hivyo. Nina uhakika yeye hakufanya, ndio maana akawa profesa. Angekuwa ananyofua nyofua, sidhani kama leo tungemwona hapa kama profesa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la Plan International limekuwa likifanya kazi mkoani Geita toka mwaka 2000. Limetekeleza miradi mbalimbali ikiwemo elimu, afya, kujikimu, kuzuia ajira hatarishi kwa watoto, usafi wa mazingira pamoja na ulinzi wa mtoto. Kwa upande wa elimu, shirika limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali tokea lianze kufanya kazi mkoani Geita. Shirika lilijenga shule zipatazo tatu Zikiwa pamoja na shule ya msingi mkoani, yani hapa tulipo, hii shule imejengwa na shirika la Plan International, Kanyala na Nyamigota.